Hapa nimetembelea Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 200. Ukubwa wa eneo ni square mita 680. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Umeona? Na haya ndio mazingira ya upande wa mbele. Haya ndio majirani kama unavyoona. Mtaa mmoja mzuri sana tajiri. Mtaa unaeleweka kama unavyoona, mtaa umeshiba kabisa. Kwa bei ya milioni 200 tajiri unajipatia hii nyumba iliyojengwa kwa mfumo wa vyumba vinne. Kimoja ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Lakini pia kwa nyuma kuna servants quarter ya vyumba viwili, sebule pamoja na jiko. Nyumba ni hii kama unavyoiona. Lakini pia nyumba ina IC sebleni. Haya ni mazingira ya upande wa mbele. Gate ni hili hapa. Sasa nakupeleka mazingira ubavuni ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Upande wa ubavuni huku majirani ndo hawa. Kama unavyoona mtaa umeshiba kabisa. Hawa ndo majirani ambao waliotuzunguka hapa kwenye hii nyumba yetu. Umeona tajiri eh? Hawa ndo majirani. Nyumba ni ya kisasa sana tajiri, lakini pia ipo mtaa mmoja mzuri, mtaa ambao unaeleweka. Hii ni Kigamboni Kibada. Servants quarter yetu ni hii hapa. Servants quarter ndo hii hapa kama unavyoiona. Umeona? Servants quarter ni hii hapa. Maana tajiri hii hapa hii. Ina vyumba viwili, sebule, choo pamoja na jiko. Mazingira yake ndo haya. Unaona? Nyumba moja nzuri. Nyumba kubwa ndo hii hapa. Kwa bei ya milioni 200 tajiri unajiokotea hizi nyumba zinazopatikana Kigamboni Kibada, jirani kabisa na barabara kubwa ya lami. Nyumba hii ipo nyuma ya hapa CRDB Bank. CRDB Bank ipo kwa nyuma hapa. Hii hapa ndo sitting room kama unavyoona. Umeona? Sitting room ndo hii hapa. Hii hapa ni dining room. Hili hapa ni jiko na huu ni mlango wa kutoka nje. Hatuwezi tukaingia vyumbani, lakini tajiri utapofika hapa utaingia kwenye vyumba. Unajipatia hii nyumba kwa bei ya milioni 200 za Kitanzania.
Kuja nikuonyeshe chumba kimoja hapa. Yaani chukua hiyo kabati.
Nimeingia kwenye chumba hichi kimoja na feni. Vyumba vyote vina makabati tajiri. Utapofika hapa utaingia kwenye vyumba vingine vilivyobaki ambavyo ni hivi huku.
Usichukue mtoto.